Naondoa uzito na pressure na uzito huu naondoa kwako. Ndio, Yesu ondoka. Wanataka kuweka pressure, hutakufa. Yesu anaondoa leo, sawa? Yesu ndo anakuponya hivi. Moyo wako anakuambia mkubwa, hutakuwa mkubwa tena. Ndio, unakuwa mzima. Unakuwa mzima. Achia moyo. Wala Mungu anashikia moyo wake mpana, umetanuka. Na hii kuna mapepo yaliyotanua moyo. Wewe ni nani ambaye umekaa kwenye moyo? Ni nani? Mdogo wake ndio umekaa kwenye moyo. Unamkomesha huyo. Mdogo wake unamkomesha dadako. Ndio.
Sikulinga.
Eh?
Sikulinga.
Asilinge. Bwana analingia nini?
Anajua kutafuta.
Anajua kutafuta. Kwa ndio maana wewe umeamua ukae kwenye moyo.
Na watoto wake amesomesha.
Ehe.
Sasa tunamkomesha.
Unamkomesha dadako kusomesha watoto wake.
Hataki, hataki.
Wewe watoto wake sio watoto wako. Watoto wake hawatakusaidia wewe. Ndio mchawi hana akili.
Acha. Acha sasa hivi anaumwa mkono.
Eh?
Naumwa bega tumemkomesha.
Eh, umemkomesha.
Bega naumwa.
Bega umeweka nini kwenye bega?
Tunampiga shoti tu.
Kwenye bega.
Kichomi kulia tunamkomesha.
Eh.
Anatupa hela tu.
Mlisikia mje kwa jana nikasema kuna mtu amefungia bega.
Yaani hata hivi amefika kwa neema ya Mungu.
Mlikuwepo.
Tumemtoa mbali na tunamkimbiza lakini anafika tu.
Kwa mko mtaki afike.
Ndio.
Kwa nini mtaki afike hapa nuru ya Yesu?
Atapona.
Atapona. Mnajua uponyaji uko hapa. Ndio maana mnamzuia kuja. Ndio amekuja anapona sasa. Ndio amekuja anapona. Na kwenye moyo umeweka nini? Kwenye moyo umeweka kichomi. Ndio kinatanua moyo wake. Sababu nimemshika tu, Mungu kaniambia na moyo mkubwa.
Ndio hospitali anapewa dawa.
Amepewa dawa za kutanua moyo.
Alisema sana tu za hela.
Namshukuru sana Mungu wa ajabu sana. Anachunguza mpaka yaliko sirini ya ndani ya moyo wa mtu. Simfahamu, sijaongea naye mimi. Ili Mungu aliye moyo umetanuka, kumbe umeweka kichomi kinatanua moyo. Na ana dozi za hospitali kwa ajili ya moyo. Mmekiri ya kwamba akija nuru ya Yesu amepona. Na sasa ndo anapokea uponyaji. Achia moyo wake, achia kichomi chake, bega lake, funga chomodoke upesi. Bwana Yesu, ninakomboa moyo wake. Pressure waliosema hospitali naiondoa. Vichomi kwenye moyo, kwenye bega. Funga mauti ambayo umeipanga kwa huyu mama. Nafua roho za wivu. Nafua roho za chuki. Nafua sasa kwa jina la Yesu. Yesu.
Ndio.
Kitu kile nakusumbua.
Mimi nilikuwa naumwa halafu napoteza pesa.
Unaumwa afu unapoteza pesa.
Ndio.
Mwache tu usimsumbue. Unaumwa afu na pesa zinapoteaje?
Pesa nikishika pesa zinapotea, tunaweza nikatoa 10,000 zikaisha zote, au nikishika laki naanza kuumwa ghafla. Kwa mfano kama hili bega nimeanza kuumwa juzi, kichomi cha bega. Nilikuwa nimepata hela kama 200,000.
Ukaanza kuumwa kichwa cha bega.
Nikitaka kwenda kununua mzigo kuweka dukani nashindwa.
Ndio.
Kwa hiyo huwa naumwa ghafla, naweza nikaumwa pressure, nikaumwa kichomi. Sasa hiyo ndio nikaenda kulazwa.
Mpaka unalazwa.
Sasa hii juzi nikakataa kulazwa, nikasema mimi nataka nijue mwisho wake. Nikazunguka na hapa nimetoka Dumila asubuhi, lakini vikwazo nilivyokutana navyo nimekwama njiani sana.
Umekwamaje njiani?
Gari inagoma na inapata tatizo, nilikuwa nataka niwahi ibada kwa sababu nilikuwa nasikiliza kwenye redio. Nikasema niwahi basi ibada. Kufika njiani gari imeharibika, mara gari inakwama. Nimeteremka pale nikazidiwa, nikasikia kukabwa sana rohoni. Yaani kama mtu vile ananioa. Nikamwambia basi bodaboda nipeleke, anakataa, anasema umezidiwa hivyo tupeleke hospitali. Nikasema hii hela haiendi hospitali, naenda kanisani. Basi nikakaa hapo barabarani kutangia saa 4 mpaka saa 6 kasoro nikampata bajaji mmoja anasema anasali hapo.
Uko barabarani bado.
Baada ya kuuliza sana nikaelekezwa kwa kijana mmoja. Akaniambia twende nikupeleke kwenye hilo kanisa.
Ndio.
Akanishauri nipande gari. Nikawa nazidiwa na lala tena. Baadaye akasema naumwa.
Hata kama leo unaziliwa tu, usije hapa. Ndio.
Yaani ili bega linapiga mishale mpaka huku miguu yote inakufa ganzi na vidole.
Ndio.
Kwa hiyo nikachukua bajaji, nikaambia nipeleke, akasema lakini gharama, nikaambia usitazame gharama, wewe nifikishe tu. Akanifikisha hapo, nilikuwa siwezi kutembea.
Hata kutembea uko uwezi.
Miguu ilikuwa kama ina vichomi kwenye nyayo.
Na hili bega mkono nilikuwa siwezi kupeleka nyuma, lakini wakati unaomba hapa pale nje nikaanza kutapika.
Ndio. Ukiwa nje unatapika kule nje.
Pale nje nilikuwa sikia mwisho.
Ndio.
Na mkono nikajikuta naanza kupeleka nyuma, Nilikuwa siwezi.
Wakati ulikuwa uwezi. Pale pale nje.
Nilikuwa nje.
Ndio.
Nikasema hivi vichomi kumbe vimeisha.
Hebu viangalie vizuri.
Nikaanza kuvishika.
Kakuta vimeisha kabisa.
Nikakuta na kichomi. Nikaanza kupeleka mkono nyuma.
Yes.
Na mpaka sasa hivi nikifanya hivi nina kama miezi mitatu siwezi kunyanyua.
Miezi mitatu huwezi kuinua mkono.
Siwezi kunyanyua kwenda hivi kwa sababu huwa nakaa kibandani nauza.
Wow.
Kwa hiyo mkono siwezi kumpa change. Nilikuwa natolea mkono wa kushoto.
Wa kushoto. Lakini sasa hizi vipi? Mkono wako unafikisha nyuma kabisa.
Hamna, nilivyokaa pale nilikuwa nasikia kama nayumba pale nje. Baada ya muda nasikia uponyaji, uponyaji, miguu iliyokuwa inaniuma kwenye magoti ikawa imeisha.
Ndio.
Ukawa unaongelea kichomi, mimi nikawa nasikia kutapika tu.
Wakati nazungumza kichomi, nje kuna mtu na kichomi. Ulikuwa unasikia kutapika.
Nasikia kutapika, yani niko vibaya, nasikia kichwa kama kimesimama kama upanga.
Ndio.
Baada ya muda nikasikia nina nafuu. Sasa nafsi yangu nikasema hii hela ilikuwa inataka nipeleke hospitali, ngoja nikimbize pale madhabahuni. Hata nikiumwa sipeleki tena hela hospitali kwa sababu nilikataa kumeza dawa tangia juzi jana.
Nataka kudaza pressure.
Nikakataa dawa za homa yoyote, nikasema nawahi wapi? Madhabahuni. Nikaja siku ya kwanza nikazunguka mpaka nikarudi, sijaja hapa.
Ukapotea kabisa.
Kabisa, yani sioni njia na namba za simu zinapotea.
Na mmesikia hapa. Na mmesikia mapema anasema tulikuwa tunamzuia asije hapa.
Namba za simu, yani nikifika hapo tu namba za simu sizioni, na nimeandika ndani ya pochi lakini hazipo. Na leo nikasema nitaulizia mpaka nifike.
Ukiona umefika hapa umeshinda na zaidi ya kushinda. Ukiona umefika hapa tatizo lako limeisha. Shetani hapendi mfike hapa. Sababu hapa ndio sehemu ya makimbilio.
Amina.
Kwa shetani anazuia sana. Mama, umepona, hautaumwa tena.
Amina.
Walikuwa wanakuzuia, unajua hapa kuna uponyaji. Kwa umeshinda, umezidiwa, lakini bado tumekataa kwenda hospitali mpaka Mungu amekuponya hivi.
Amina. Amina.
Hebu tembea mpaka pale tuone kabisa. Makofi mengi mbele za Bwana. Vichomi hakuna tena. Wa. Inaweza. No. KwaMunguInawezekana. Anatembea, si ndio? Nilitamani sana mabodaboda waliomwacha pale kwa chambo wamuone kwamba anakimbia sasa. Maana walisema hawezi huyu, asiende huko, aende hospitalini. Kumbe hii ndio sehemu sahihi.
Yaani nilishakuwa naelekea hospitali, wale waliponing'ang'ania, nilishafika mpaka eneo kituo kile kinaitwa kanisani.
Kule mbele ushavuka kabisa.
Nilikuwa napelekwa mjini, nikamwambia nishuke. Akasema mama, tumekupa msaada uende hospitali. Nikamwambia nisiendi, narudi hivi. Nikalala kwenye kibanda hicho cha huyo mama anauza biashara.
Kalala hapo hapo.
Hapo barabarani nimelala, maana hii miguu ilikuwa ni mizito.
Ndio.
Nikaondoka pale nikageuza kuja huko. Yaani kwa kweli ni neema ya Mungu imenifikisha.
Makofi mengi mbele za Bwana. Mama, Mungu amekuponya, hautaumwa tena moyo, pressure, vichomi vimekwisha. Utafanya biashara zaidi ya kufanya. Wanakuinda sasa ni mawindo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu, katika jina la Yesu. Amen.